إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وحبيبه، أرسله الله رحمة للعالمين وشرح به الصدور وأنار به العقول وفتح به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إخوة الإيمان، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فإن كمال الفلاح في تقواه عز وجل. يقول الله تعالى: إن للمتقين مفازا. صدق الله العظيم. Ndugu zangu katika iman, awali ya yote niwahusie sanjari na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii yeye. Zimekuja aya nyingi sana katika Qur'ani zikimhimiza Muislamu na mwanadamu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia zimekuja aya nyingi sana katika Qur'ani hiyo hiyo zikibainisha na kuweka wazi faida ya wale wamchao Allah. Ndugu zangu katika iman, tunaishi katika zama ambayo imekithiri ndani yake matatizo mbalimbali na mashakil, na hususan mashakil nafsia, irtibatat النفسية, اضطرابات, هموم, غموم. نعيش في بحر الأحزان, mawazo, matatizo, nafsi kutokuwa na utulivu. Tunaishi katika bahari ya huzuni na misongo ya mawazo. Lima kullu hadha? Kwa nini yote haya? Na lillahi alhamd, lillahi alhamd wal minna. Baadhi yetu au wengi wetu Allah amekuneemesha sehemu ya kuangusha ubavu wako. Allah amekuneemesha sababu ya kupata riziki yako. Allah akakupa neema ya afya.
ambayo wengi wanaitafuta na wameikosa, lakini unaishi katika huzuni na majonzi. Una baitun amin, nyumba yenye amani kabisa, na riziki yako alhamdulillah unapata, na una mke walillahi alhamd, walaallaha takunu zawjatan saliha, na mke huyu ni mwema, na Allah akakuruzuku watoto na akakupa sababu ya kutafuta riziki zako. Lakini kwa nini unaishi katika warta, katika msongo wa mawazo? Kwa nini yote haya ikakupelekea kufikiria mabaya ya ima ya kuidhuru nafsi yako au kuidhuru jamii yako na wale waliokuzunguka? Kesi za kujinyonga kwa msongo wa mawazo zimekuwa nyingi sana. Yafika steji mpaka mtu huona kaonewa na kukosa mwenendo sahihi, ikawa sasa pakukimbilia palipokuwa sahihi hapajui, akakimbilia palipokuwa sio sahihi, akenda akamshitaki Mola kwa viumbe na akaacha kushitaki ya viumbe na ya kwake mwenyewe kwa Muumba. Baadhi ya wakati mwingine husema hivi, Mwenyezi Mungu hanioni. Yaani inafika stage hiyo imani inapotea, unamlalamikia Allah au unamlalamika Allah. Nadhani hii ya pili itakuwa lugha fasaha zaidi. Unamlalamika Allah, unamnung'unika Allah wa kusema kama kakutelekeza au hakuoni, lakini kumbe wewe mja wa Allah ndio umekosea njia iliyokuwa sahihi ya kutatua matatizo haya. Subhanallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake na mapenzi yake ametujalia sisi Waislamu sababu ambazo zitaleta saada na amani ya nafsi. Tukizifuata tukazifanyia kazi, basi hata kama kipato chako ni kidogo, utaishi saidan, utaishi ukiwa na amani. Hunalika asbabun idda, kuna sababu nyingi. Minha awalan, miongoni mwa hizo sababu ya kwanza kabisa, idha dlahamat bika alkhutub wa dhaqat alayka alard, yanapokuchanganya mambo na ardhi ikawa ndogo kwako, tambua kwanza limadha khuliqta, kwa nini umeumbwa. Ukishaitambua sababu ya wewe kuumbwa, itakuja ya pili. Sababu ya kwanza, jitambue wewe kwa nini umeumbwa, kwa nini uko katika haya maisha. Je, umeletwa katika haya maisha iwe hamu yako, fikra yako, majonzi yako, huzuni yako ni ili dunia lako? Am anna Allah ta'ala awjadaka fi hadha al-kawn ligharadhin wa hadafin makhsus, au kwamba Allah amekuleta katika huu ulimwengu kwa lengo maalum na kusudio makhsus. Ukipata jibu, na jibu ni jepesi, qala Allahu ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikupata kuumba wanadamu na majini, majini na wanadamu kwa target na lengo na kusudio lolote isipokuwa kwa ajili ya kumfanyia ibada Allah na kumwabudu na kumpwekesha. Sasa ziangalie kitu cha kwanza, ibada zako.
Je, ibada zako ziko sawasawa? Utakuta asilimia kubwa ya watu wanaoishi katika madimbwi haya ya matatizo, kitu cha kwanza sila yake na Mola wake haiko sawasawa, connection yake na Allah Subhanahu wa Ta'ala haiko vizuri. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na wamchao yeye, na Allah akikupa uzito katika lolote, basi faraja iko mbele yake. Asa farajun yati bihi Allahu innahu lahu kulla yawmin fi khaliqatihi amrun idha laha usrun farju yusran fa innahu qada Allahu anna al-usra yatba'uhu al-yusru wa inna ma'a al-usri yusra. Mtegemee Allah wakati wa matatizo, suluhisha kilichopo baina yako wewe na Mola wako. Katika dimbwi la huzuni na mashaka ulionayo, Allahu Subhanahu wa Ta'ala atakutoa baada ya uzito akakupa wepesi. Ndio mmoja akasema baada ya kujikuta yuko kwenye mashaka mbalimbali na msongo wa mawazo na dunia imemuelemea, akasema maneno haya: asa farajun yati bihi Allahu innahu lahu kulla yawmin fi khaliqatihi amrun, natarajia faraja, hakika Allah ataniletea, kwani hakika yake yeye kila siku kwa waja wake ana mambo anayafanya. Idha alaha usrun, unapokuja uzito, unapokufesi uzito, matatizo, mashaka mbalimbali, farju yusran fa innahu, tarajia wepesi, kwani hakika qadha Allahu anna al-usra yatba'uhu al-yusru, Allah ameshahukumu kwenye uzito kinachofuata ni wepesi, wa inna ma'al usri yusra. Kwa hiyo kitu cha kwanza, aslih silataka bainaka wa baina rabbik, tengeneza ulipokosea na ulipoteleza katika mahusiano yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ziangalie sala zako, ziangalie amali zako, amali zako unazofanya mbalimbali za taa ya Allah. Je, unazifanya kwa ikhlas au unazifanya na wewe uwe miongoni mwa waliofanya? Ub ila rabbik watub ilayhi, rudi kwa Allah na utubie kwake. Innahu kana ghaffara, Allah yeye ni mwingi wa kusamehe. Thaniyan, jambo la pili, min asbabi saada, katika vitu vinavyoleta amani na utulivu wa nafsi, dhikru lmaut, kuyakumbuka mno mauti. Yaqulu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema akthiru min dhikri hadimi ladhat, kithirisheni mno kukumbuka mkata matamanio, mkata matarajio. Kila mmoja katika haya maisha anaishi kwa malengo na ana makusudio na ana matarajio na anaishi yatafaal, yataamal, anaishi amal, matarajio. Baada ya muda fulani niwe mtu fulani, nifanye jambo fulani, baada ya miaka fulani niwe tayari nimeshafikia stage fulani. Amal, matarajio. Sasa kumbuka, kithirisha sana kukumbuka kile chenye kukata matarajio, kile chenye kuondosha matamanio. Almaut, mauti, la budda minhu hatman la mahala, lazima yatatufika, hakuna njia. Fa idha dhakarta almaut, utakapoyakumbuka mauti, arafta kaifa tataamal maa rabbik, utajua namna gani utaamal na Mola wako. Arafta kaifa taishu hayatak, Utajua namna gani uishi maisha yako. Ndugu yangu katika imani, tiba ya matatizo ya nafsi walillahi alhamdu tunayo. Dini yetu haikuacha kitu na Allah hakutuacha hivi hivi. Yakumbuke sana mauti. Fikiria namna unapokuja kufarakiana na vipenzi vyako. Jambo la tatu, akthir min qiraati alquran, kithirisha mno kuisoma Qur'ani. Qur'ani ndani yake ina liwazo, sio liwazo, maliwazo. Qur'ani inakuliwaza. Utakapoisoma Qur'an kwa ufasaha na kwa kuizingatia na kwa kutamaan yale yaliyomo ndani ya kitabu cha Allah, tajidu ala nafsika farajan wa tumaanina, utakuta nafsi yako inapata faraja na utulivu. Limadha? Kwa nini? Lianna fiha khabaru man qablakum, ndani yake kuna habari za waliotangulia kabla yako au kabla yetu, walivyofikwa na matatizo, na mabalaa mbalimbali. Kaifa aslaha Allahu halahum, vipi Allah alitengeneza hali yao. Na huenda ukakuta ndani ya Qur'ani, bal hivyo ndivyo ilivyo, wewe si lolote si chochote katika mitihani iliyowakuta waliotangulia kabla yetu. Taamal ma alquran, taayash ma alquran, amiliana na Qur'an, ishi na Qur'an. Allah amesema hichi kitabu yaliyomo ndani yake hayana shaka, na Qur'ani ni utajo wa Allah, ni dhikri. Na Allah akasema ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Hapana shaka kwa kumkumbuka Allah, kwa kumtaja mno Allah, tatma'innul qulub, nafsi zinapata amani. Alij nafsaka bilquran, tibu nafsi yako kwa Quran, fa inna fiha shifaun wa dawa, ndani ya Qurani kuna ponyo na tiba. Qala Allahu ta'ala, Allah anasema wanunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lilmu'minin, tumeshusha ndani ya hii Qurani ponyo na rehma. Ndani ya Qurani inapatikana lilmu'minin, kwa wale wenye imani na wenye kukiamini kitabu hichi. Ndugu zangu katika iman, tushikamane na Qur'ani, tuishi nayo, tuisome, tupate mazingatio, na ndiyo maliwazo miongoni mwa maliwazo tutakayowapata wakati wa matatizo yetu. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirin wa ya najata at-taibin. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, ahmaduhu subhanahu lima huwa lahu ahlun lilhamdi wa uthni alayhi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin.
Thumma amma ba'd, yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala: ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu katika iman, Allah anatuambia katika kitabu kitukufu, enyi mlioamini, mcheni Allah haki ya kumcha, lakini mchunge katika maisha yenu ucha Mungu utawale, ili asije yakakufikieni mauti isipokuwa muwe katika hali ya ucha Mungu. Na wacha Mungu ndio wanaopokelewa amali zao mbele ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika si vinginevyo Allah huikubali amali ya wacha Mungu. Amali yoyote ambayo haijafungamana na ucha Mungu ndani yake, Allah anaikataa. Ndugu yangu katika iman, katika sababu zenye kuleta amani ya nafsi na utulivu wa akili na roho zipo nyingi, tutataja baadhi. Miongoni mwa hizo kathratul istighfar, kukithirisha mno istighfar. Al-istighfar, arrujuu ila Allah, kurudi kwa Allah, kumtaka Allah msamaha na kukiri kwa makosa na kumwahidi Allah kutokuyarudia. Na hata kama unahisi huna makosa makubwa, basi fanya istighfar. Kwa nini? Kwa sababu laalla hunaka minha wa mihna tamurru alaiha, huenda ukawa uko kwenye matatizo unayapitia, lakini matatizo yale Allah amekupa likai tarja ilayhi, urudi kwake. Na Allah mpaka anakufanyia hivyo, mitihani inakuja kwa sampuli mbalimbali anazozikusudia Allah, lakini mojawapo maulama wanasema ni Allah kukupa mtihani ili urudi kwake. Na Allah akikupa mtihani kakupenda. Kwa sababu gani? Wangapi kama wewe walioghafilika na Allah na Allah hajawakumbuka? Mtume sallallahu alayhi wa azka salatu wat taslim anasema, idha ahabba Allahu abdan ibtala, Allah akimpenda mja wake humpa mitihani. So ukitambua kama Allah amekupa mtihani kwa mapenzi, rudi kwa Allah, mwambie ya Rabb, mtihani huu umenipa wewe, as'aluka Allahumma an tufarrija anni ma ana fihi, na kuomba Mola wangu nipe faraja katika ile ambalo nipo ndani yake. Allah atakupa utulivu, Allah atakupa amani ya nafsi na akili itatulia. Al-istighfar, kurudi kwa Allah. Miongoni mwa mambo yenye kuleta utulivu yapo mengi, na hii istighfari, subhanallah, al-istighfar yasna'u al-mu'jizat ibadallah. Istighfari inafanya miujiza, maajabu, maajabu, subhanallah, maajabu yanapatikana katika istighfar. Ukidumu na istighfari, ja'ala Allahu laka min kulli hammin wa ghammin farajan wa makhraja. Allah anakujalia katika kila matatizo na mashaka yanayokukuta, basi unapata njia ya kutokea na unapata faraja. Wayubariku Allahu fi arzaqik, Allah anakutilia baraka katika riziki zako kwa istighfar. Ndugu yangu katika iman, katika mambo yenye kuleta saada na utulivu wa nafsi, miongoni mwa hayo al-iktharu min salati ala nabii sallallahu alayhi wasallam, kukithirisha mno kumsalia Mtume alayhi salatu wassalam. Na salawatu ala nabii zipo nyingi.
Angalia iliyokuwa nyepesi kwako, fungamana nayo, ambatana nayo. Msalie Mtume kwa wingi. Riziki zako zimebana, alaika bisalati ala nabii, msalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, kithirisha mno, itakufariji na riziki zako zitakujia pasi na wewe na kutarajia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kwa haya machache. Yapo mengi, sababu za kuleta amani katika nafsi zipo nyingi, zipo nyingi, lakini kutokana na muda tuchukue haya machache. Allah atuwafikishe kuweza kuyafanyia kazi. Faida kubwa ataipata yule mwenye kuifanyia kazi. Hadha wasallu wasallim ala man umirtum bisalati alayhi haythu qala Allahu azza qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an al-khulafa'i ar-rashidin wa an azwajihi ummahatil mu'minin wa an sa'iri as-sahabati ajma'in wa anna ma'ahum birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim wahdina ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim ونجنا من النار ومن عذاب أليم وأدخلنا برحمتك جنة النعيم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعل هذا البلد آمنا وسائر بلاد المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والكفرة والمنافقين ودمر أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها ولك مماتها ومحياها. اللهم اسقنا من فيضك المدرار واجعلنا من الذاكرين لك في الليل والنهار المستغفرين لك بالعشي والإبكار إنك قريب سميع مجيب الدعاء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة. استقيموا واعتدلوا يرحمني ويرحمكم الله. Kamilishe safu hapo mtu mmoja. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا. ألم تروا كيف خلق الله 7 سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا والله أنبتكم من الأرض نباتا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا. والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا. قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا ومكروا مكرا كبارا. وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم. أشهد أن لا إله إلا الله. اللهم صل على سيدنا السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله.